Wa kwenda kuitikisa dunia, yaani usajili wa safari hii ukiwachukua wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili, ukiwaweka katikati ya bahari, bahari inagawanyika mara mbili, katikati panabaki wazi kwa aina ya watu. Usicheke bwana Tobi, sikupigi kamba mzee.
Kama mambo ya Musa.
Yaani ni wachezaji ambao ukiwadumbukiza pap kwenye bahari, bahari ushachukua jiwe kubwa afu ukatumbukiza kwenye ndoo ya maji, yanavuruka hivi, bahari inagawanyika mara mbili. Aina ya watu ambao sio porojo, nimewaona kaka, nimewaona he, ni mashine kweli kweli ambazo tunazileta.
Ni msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali akizungumza kuhusiana na usajili wa msimu huu ambao umeshamalizika, ambao tunaangalia kwa upande wa Yanga wapo vizuri na wameshatwaa kombe tayari, limeshatangazwa kombe lao, aina yake, picha yake. Basi kwa upande wa Simba nao wanasema kwamba kwa msimu huu kwa sababu walikuwa wapo vizuri, lakini waenda kujiimarisha zaidi kama unavyotazama hapo, na ikiwa inasemekana kwamba tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Simba bado inashughulikia ishu ya Miquissone kuweza kurudi Simba, na pia ikiwemo kufuatilia dili la Makabi Lilepo aweze kutoka katika klabu ya Simba. Basi tetesi zote nitakujuza hapa Jepson Paul TV. Ya kikubwa tu stay tuned Jepson Paul TV, subscribe kama umesha subscribe, hao ndio mambo mazuri kabisa. Basi kwamba klabu ya Simba imetuma ofa kutoka kwa Al Hilal ya nchini Sudani kumpata saini ya Makabi Lilepo, ambayo kwa upande wa nchi ya Sudani kutokana na vita ligi hiyo imeonekana kuwa haiwezi kuendelea. Hivyo basi baadhi ya wachezaji wameanza mazungumzo na klabu ya Simba pia kuweza kuwapata saini zao waweze kutumikia katika klabu ya Simba, ambayo huenda wakija basi watafanya mambo mazuri. Basi na ziada niseme asante kuweza kuwa na mimi ni James Paul, asante.